Mayoka, lele wale wa mayoka, Simba lukanga na kupembeleza, Simba lukanga na kupembeleza, ulele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, lele wale wa mayoka, Simba lukanga na kupembeleza, Simba lukanga na kupembeleza, ulele wale wa mayoka. Hebu angalia, si ndio huyo mtu wenyewe?
Ndio huyu mganga.
Haya, kama ndio yeye huyo, choma, kazi imekwisha.
Mwanangu, yani bahari imekataa kinyama. Yani inafika hatua sasa hivi unahisi mtu kama umerogwa hivi. Nenda baharini unarudi patulo. Yani empty tu.
Yaani hivyo unaposema hivi, sio wewe tu, mimi mwenyewe na siku tatu naenda pwani sirudi na chochote. Mwisho jana nimeenda pwani kununua pweza, nimerudi na vipweza vidogo vidogo viwili tu. Nikaona usumbufu hata kuviuza, nikavipika supu mimi mzee nikanywa.
Yani mimi naona kitu kimoja. Yani ukibezi sana katika masuala ya bahari tu bila kuwekeza juu, mimi naona hatutoboa.
Sahihi kabisa.
Yani mimi na wazo moja.
Wazo gani?
Mimi na mpango wa kufungua kama kioski hivi, alafu nimweke dogo awe anasimamia mazingira ya juu, mimi mwenyewe nashuka bondeni.
Ah, hiyo safi hiyo. Ipige. Yaani ha? Denga.
Unyama eh?
Sio poa.
Vipi mwanangu?
Kama kawaida. Na utavunja, subiri bwana. Ah.
Hem, njoo tukae kwanza.
Hebu tuende kwanza.
Mzee wako sobona.
Oya mwanetu tupo da.
Na sini hivyo viatu bwana, mimi nimechoka bwana.
Kaa kwanza kwenye kituo.
Ah, sasa kwenye skuli wapi hapa niegemee tu.
Ah.
Mwangu akatunakuja sipale kulimba anatengeneza barabara.
Eh.
Ah. Basi tumekaa sana bwana, nimechoka.
Nakuona.
Ah. Vipi bwana?
Da, fresh inakuwaje?
Kawaida.
Naona fresh.
Umo anakonda huyo.
Ah, baba we. Bahari hiyo.
Ila mlichagua wenyewe.
Lakini vipi mwanangu mjini? Mazingira fresh?
Da, mazingira fresh mwanangu, niliwamisi sana. Da, niliwamisi wanangu kinoma, kasema hapa niko na wanangu hapa sasa hivi. Da.
Yani
Na hata sasa hivi na simu kama nyamo.
nakubali.
Mbona kiatu ya fosi.
Ila sasa ngoja.
Ila
Yaani mwanangu, unatakiwa nishukuru sana majibu yangu niliyokuwa nakupa yamekusaidia.
anaanza kuvimba mwanangu. Wewe ni majibu gani? Yaani alotoa majibu abaki, alopoa majibu aende.
Unajua sisi wengine tupo kama kibatari. Tunawaangazia wengine, sisi wenyewe tunaungua.
Unamwamini asema?
Mimi namuamini, alafu ule ni kama mchezo wa korokoro. Ina maana makopo yako mengi, lakini kete hii Moja tu ndo ambayo inaingia katika kopo. Kwa hiyo wewe umewini.
Mmeshinda nyinyi. Oa, huko nilipotoka mwanangu nilikuwa nimesema sasa nikifika lazima nikanywe mchuzi wa pweza.
Yaani hiki kikao hicho tukuta tumekaa, tulikuwa tunazungumzia masuala hayo hayo. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Rafiki yangu umekuja kwenye wakati mgumu sasa hivi, biashara ngumu mno. Haimaanishi kwamba hautokula pweza au hautokula misupu ya samaki. Si unaelewa? Utakula, lakini kwa wakati huu bahari imekataa kinyama.
Sema nini mwanangu? Yaani jungu kuu alikosi ukoko, japo hali ngumu, lakini wewe mwanangu kwa kuwa umefika hakuna shida, utakula pweza, utakula masamaki hapa mpaka utachemka. Yaani weupe utaongezeka.
Huo ndo nyama sasa nimeongea. Ah, vipi kuhusu geto langu kule? Maana nilikuwa nawatumia hela kila kitu. Oh, vipo sawa?
Aha, hilo sasa ndio ulikuwa unataka kulisahau sasa. Yaani tumekuandalia likasiri hilo, bonge la kasiri. Wewe mwenyewe utaenda kuona.
Ah, labda ni pamba.
Na ninavyomjua huyu, wewe tulia. Yaani mwenyewe utatupamba.
Nakshi nakshi nini?
Sisi tunakujua wewe mambo yako.
Sasa bila kuchelewa.
Hamna shida. Sasa basi mimi naenda kuweka mabegi ndani kwanza.
Sasa begi nimekwambia bila kuchelewa maana yake sasa begi ende ndani, tuta tuondoke huko getoni.
Sasa chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu. Potea. Chumba gani? Cha pili. Ah.
Ushafeli.
Oh. Wow.
Mwanangu geto ndo hili hapa.
Da, mnyama mwanangu. Da.
Vipi?
Mnyama mwanangu.
Au sio?
Da, kumbe sijatupa hela mwanangu eh?
Eh? Yaani hili hapa hili mwanangu mwisho wa mwezi 30 hapa.
Ha?
30.
Mnyama.
Sema wewe mambo yako nakujua, sio ukafanya mambo yako ya chuo chuo ukaleta huko.
Sasa kumbe ile tabia za wapi? Za shule ya msingi hapa za chuo, mimi nimetoka chuo, afu mimi nimetoka Dar hiyo.
Ah, mimi ndo nakwambia.
Na mimi operation mpya nikienda tu nikifanikiwa lazima nije kwa chuo kwa sababu hamjui kwenda Dar.
Hapo hiyo alitupigia mshamba sana, yeye ndio wa shamba.
Energy unakatoboa ni.
Ha? Nenda chuo. Vipi? Chumba kingine?
Hicho ndo choo hicho.
Ah?
Vitu vyote ndani kwa ndani kasoro duka tu hamna.
Subiri nikakojoe kidogo.
Yaani wewe unachocha.
Ah.
Haya. Mimi nilikwambia atapatenda tu.
Unaendeleaje?
Ninashukuru, si jambo mwanangu. Kama ulivyoniacha, kama ulivyonikuta mama yako, nipo naendelea.
Da, nilimisi sana mazingira ya huku na nikakumisi sana mama, sema hapa niko kwa mama sasa hivi.
Hata mimi mwenyewe na hapa nimekumisi mwanangu. Maana kukumbuka, nilikuwa ninakukumbuka sana mwanangu. Sema, lakini nikajua hii likizo hii lazima uje.
Na huyo mtoto Tundu nusu nusu yupo
Alikuwa huko ndani, lakini ninavyojua mimi mtoto yule amka asubuhi kasoma kidogo, najua tayari kashakuja kunichungulia hapo. Nimekaa hapa zake nyuma huko sasa cheza. Unajua mdogo wako alivyo mtundu.
anasoma?
Anavyoniambia anasoma. Wewe sijui tena ndugu yako ni mtundu bwana, nusu nusu mtundu. Mambo yake yale kama wajali, lakini akirudi ananiambia nasoma. Sijui tena tumuombe Mungu.
Da, basi mimi nimekuja kukusalimia na kuna kimzigo kidogo hapa, nikasema hiki lazima nimbebee mama yangu zawadi ya chuo.
Mwanangu. Yaani narudi pale pale mwanangu, na nakutegemea. Tena nakutegemea kweli kweli. Mambo kama haya nataka baadaye yazidi.
Ndio.
Some mwanangu. Yaani ukisoma kila kitu kinakaa. Utasoma kwa shida lakini baadaye utapata raha kabisa. Na mimi mama yako nitapata raha.
Leo nimeenjoy sana na wewe unastahili pongezi. Niamini kweli ni namba 6. Umejua kweli kuitetea timu yako, maana sio kwa ulivyopambana na uwanja mzima kote umepata walai. Nimeenjoy kwa kweli.
Usijali baby, hiyo ni mwanzo.
Kwa hiyo atakuniambia hata kitabu bado hujafungua. Basi nimeenjoy sana na wanawake wenye tabia za kimalaya unawajua tu.
Baby, mimi malaya.
Tena tatu tupige za upande. Jamani, mimi kumshika mwenzako sipo.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Yaani Nimemaanisha wanawake wale ambao nje ukiwaona wastaarabu, ila ndani wanashughulika vizuri. Sio kwamba wale unaona nje ukiwaona unaona kama mapepe, ila ndani kama wale masanamu umewekea vijola, yani yakiganda ndo yameganda.
Asante baby, ila hapa naomba uniruhusu niende nyumbani.
Hamna shida, malkia wangu, wewe ndo moyo wangu, nakuruhusu uende, lakini siwezi nikakuacha hivi hivi, lazima nikupe zawadi kidogo. Nimekuruhusu uende.
Asante.
Oh, mzee Tenga boy.
Mwanangu Chenga.
Mambo vipi? Kuna fresh kama kawa. Naona unatengeneza pweza hapo, ongo.
Napiga piga hapo, nataka nikatengeneze mazingira sokoni hapo, nikarekebishe kidogo.
Yeah.
Naona samaki mkubwa.
Mkubwa wapi mwanangu? Sema nini? Yaani kiangalia wapweza jinsi unapotengeneza nabaki kuwaoi sana. Kwa sababu unapowaona hapo na jinsi unavyoona sokoni jinsi wamewiva. Ah, balaa.
Unajua nini mwanangu?
Yeah.
Yaani siku zote laiti watu wangejua anachotumia nyuki kutengenezea asali, watu asali asingeipenda.
Hilo naamini.
Sema nini mwanangu? Hapa kuna jambo moja. Shemeji yako mke wangu mimi hapa anataka kurudi. Kwa hiyo hapa ndo nafukuzia fukuzia hapo mpango wa nauli nimtumie ili arudi. Lakini sasa kuna shemeji yangu ambaye ni mdogo wake mke wangu mimi, ndugu yake binamu, naye anataka kuja, lakini mimi nauli bado sina. Umeona? Lakini nimefikiria, nimeona wewe hapo rafiki yangu, tangu umeachana na shemeji muda mrefu upo mwenyewe tu. Umeona? Hauna mtu wala nini. Kwa hiyo nikaona bora nikuunganishe naye rafiki yangu. Unakuwa naye mwanangu. Kwa hiyo kama uko fresh ufanye fikira ya nauli.
Hapo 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 umepaona. Kwa nauli bei gani?
Nauli 20,000 tu.
20,000. Basi mimi sawa, nitakurekebishia 20,000. Ila usiniangushe.
Fresh mwanangu. Yaani wewe kama upo tayari, mimi mchongo na utengeneza kila kitu kinakaa sawa.
Sasa hadi nafikia hatua kutuma nauli ya kukupa nauli rafiki yangu atumie nisiwe tayari kweli ndugu yangu?
Poa. Mimi nitalifanyia kazi.
Fresh basi.
Fresh.
Poa.
Poa mwanangu, tusikose kuonana sokoni hapo.
Haina taabu.
Hapa 200, 500. Mbili.
Mzee Tenga. Mambo vipi?
Yaani bora ulipokuja rafiki yangu. Mara ni wababa kweli na mkoje. Hebu nisikie kwanza.
Poa nena, basi ndio zile zile.
Ndio. Niambie mwanangu.
Ulibana kweli rafiki yangu, hujajikojolea lakini.
Hamna. Sema ungechelewa kidogo tu ningejikojolea. Sasa mwanangu, hebu gonga tano kwanza.
Mbona kama unanitisha roho hivi?
Unajua nini mwanangu? Ule mpango mimi niliufanya. Niliporudi nyumbani tu, jambo la kwanza mimi nikapiga simu, nikaongea na shemeji yako. Na shemeji yako naye faster Akaongea na shemeji yangu. Akampanga, akampanga, akamwelekeza, mtoto amekubali. Kwa hiyo ina maana kwamba kila kitu kiko fresh.
Siamini ujue.
Yaani nakwambia vipi? Yaani hapa nilipo ina maana mpaka namba zake kashanitumia, ngoja nikupe.
Cha kweli yangu. Mwanangu umenifurahisha sana.
Sema nini mwanangu?
Yeah.
Mimi nakuaminia, usije ukaniangusha.
Ah, kwenye hili sitokuangusha.
Au sio?
Poa. Ila nini? Tusiongee sana. Mimi nimekuja na ule mzigo tulikuwa tumezungumzia kule beach.
Yaani hapa ndo nimeamini kwamba hili jambo wewe umelipokea kwa 100% na upo serious nalo.
Nashindwaje kuwa na serious nao?
Sasa nini? Hapa mimi nangoja iongezeke ongezeke hapa kidogo. Naenda kurusha sasa hivi kwa wakala hapo.
Sasa kabla hujaenda kutuma hiyo pesa, shika kwanza samaki mmoja kwanza. Sio unakula kula pweza.
Wewe ulijuaje mwanangu? Vitu vyangu hivi.
Na wewe mwingine naenda kumpelekea denga.
Ah. Sema nini mwanangu? Issue hii mwana tudenga usikose kumpanga. Wewe unajua yule denga si mwanetu.
Nakosaje kumpanga? Sisi tuko marafiki watatu. Letu ni la kwake, la kwake letu.
Au sio? Poa.
Poa baadaye.
Hapo poa.
Nimefika bana, mkuta Asmani kafupi kasimama mlangoni, nikaona la ushanicholesha.
La. Mungu si nimetoka huko. Sio shemeji yako alikuja kwa mzigo, songa na kuteka vitu. Tunajua tuna si watu wa
Au si?
Ndikeshaje.
Yaani unafanya kazi ngumu alafu unakula viazi.
Ah, sasa maisha yangu. Mimi kutoka town msomi, sio kama mimi ajabu.
Hata kama umetoka town, ila angalia usije ukadondoka hapo haijulikani.
Wewe toka waze kuangalia mabosi au matajiri wakubwa huwa sana sio unakula ugali kwenye vyakula za usiku. Chakula za kibosi.
Shika kwanza vitu vyako. Sasa yaani sio kila siku unakula chips na mishikaki, unakuletea samaki,
Ah, unyama mwanangu.
au sio?
Unyama mwingi, si unajua kasi sio chipsi, chipsi kuku, chipsi mayai, na chipsi samaki.
Ndio hivyo, piga basi.
Elimu sana.
Ah, na ushaanza ufalme tayari.
Wewe nikitoboa mimi sitakuwa kwa mikopo.
Ah.
Simu za bei mbaya.
Weka hapa bwana, simu bei mbaya. Simu na utu bwana. Sikiliza mwanangu. Pacha. Mwanangu nimekuja kupigia mazingira, yani nimekuja kupigia misondo.
Ah?
Mwanangu. Naingia. Zomba.
Yaani sawa, yaani pisi hiyo pisi gani na nani?
Hiyo pisi ya kwangu na michongo nimepata mimi Tenga, lakini nikaona hapa ni watu wawili hapo mwanangu sijui siji baadaye nikaona nimekusoboka.
Umesobola.
Sasa hapo sasa ili nikuhakikishie kama kweli mtoto anatibu kwa he
Simu. Piga. Kwa uone unamjua au ndo unamtongoza?
wewe ngoja usikilize. Kuna kwanza. Mambo kwa watu mzima. Mimi hapa rafiki yake Tenga wema tu. Nilikuuliza vipi Tenga si miamala kashafanya katakutumia ile hela, kwa hiyo katuma. Kwa hiyo mnakuja, nitashukuru sana. Yaani hapa nilipo nina furaha kwa kweli. Basi nikwambie kitu, mimi nakupenda. Ndio, mimi nakupenda, ni hapo ndio. Asante. Basi ni chumu. Ni chumu. Sawa, lakini mimi nitakuwa siwezi kama ni chumu. Haya, asante. Haya, poa.
Wewe kwa gani una mapepo tulia, relax.
Wewe ndio unanifanya mimi nakuwa na mapepo, yaani muda wote wewe unanipigia mtu, sasa nachanganyikiwa. Sawa.
Ongea kama mwanaume.
Hizo sasa hizo donge. Wewe nishakuona una donge, yaani wewe unanionea gere. Kwa hayo. Sasa wewe hapo kipi ambacho wewe kimekufanya ukasirike au uniongelee maneno hayo? Wakati mimi hapo nimeongea kiulaini ili mtoto aingie kwenye tabeti.
Akija zombi mimi nitakushobona.
Mimi naamini rafiki yangu Tenga hawezi akaniangusha hata siku moja. Wewe gonga vipi?
Haya.
Haya, wewe piga vitu vyako. Haya. Subiria piskali yangu. Nidai nayo.
Mimi hapa msobonaji. Akija tu nimuone. Na nikimuona zombi.
Niaje kidogo.
Karibu mama.
Asante mama.
Karibu. Karibu.
Asante sana mama.
Ndio maana hapa kila nikikaa naona kiroho hichi tena kama kinafurahi furahi.
Za leo.
Nzuri, habari zako?
Da, sawa, shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Habari za nyumbani ndio hivyo mama.
Habari za siku?
Ila mama, nisamehe sana mama yangu. Na siku ya tatu leo sijakuletea chochote. Lakini hali hii haimaanishi kwamba nimekutupa mama yangu au sikujali, sikuthamini. Lakini kutokana na hali zenyewe sasa hivi mama zimekaa vibaya sana. Yaani inafika hatua sasa hivi mtu unaenda baharini lakini unarudi patupu. Kwa hiyo nisamehe sana juu ya hilo mama.
Asante mwanangu. Nimesema wewe hata sikuomba sana. Na mimi nashukuru sana. Kutokana na hali sasa hivi, nyakati ulizonazo, hali nyingi zilizokuwepo sasa hivi, lakini ukakaa ukafikiri, mimi kwa mama sijaandalewa pale. Nimechukua fedha za unga umeniletea. Bado unaomba msamaha mwanangu? Hapana, mimi nasema nimekusamehe mwanangu, yaani haipaswi kuomba wewe msamaha.
Asante sana mama yangu kwa dua nzuri, na Mwenyezi Mungu anasema pepo zenu zipo chini ya nyayo za mama zenu. Na usemi huu inamaanisha ya kwamba umheshimu mzazi, umthamini, umjali na ufuate yale ambayo mzazi anataka. Kwa hiyo na mimi mamangu nipo kwenye kuyatekeleza hayo ili nipate pepo ya Mwenyezi Mungu na mambo yangu yawe na baraka tele ili yaweze kwenda mama.
Mwanangu, asante kwa kuliona hilo, kwa sababu kama umeliona hilo, pepo yako iko chini ya nyayo za wazazi wako. Ni kweli mwanangu, naona hata kizazi cha wenzangu, wanawake wenzangu ambao waliozaa watoto, utawakuta wako barabarani sasa hivi ni walevi, mabange, sijui maubanda huko eh? Yaani nafikia mimi mpaka najisikia uchungu. Wazazi wenzangu wanahangaika, wanaongea, wanalalamika, lakini mwanangu umefikiria ukasema hapana, mama kwanza. Mimi mwanangu nashukuru sana. Mungu akujalie, Mungu akupe kila la heri, upate baraka, uishi na watu vizuri mwanangu.
Amin. Amin.
Angalia sana, tunaona vijana wenzio barabarani hivi, wale hawajali wazazi wao, wana mapungufu mengi, Mungu anawachukia, lakini umefikia kaona. Mungu akujalie. Asante sana.
Nashukuru.
Kwa mtu wangu. Simama, simama.
Pweza mtamu kweli. Aso mpata moto moto kama hivi.
Wewe bwege. Usimalizie pesa yangu. Kwanza nimenunua bei mbaya au mwanangu. Oho.
Ah, mwanangu. Unajua maandalizi haya. Au hujui kazi ya pweza mwilini nini?
Hapo mwanangu una kelele kweli wewe. Ngoja lije zombe nicheke mimi.
Hata kama likaja zombi, mimi naishi nalo. Lakini kwa mademu wa mtaa huu,
Wewe subiri.
Kwanza mikakati ushaipanga kweli mwanangu?
Ehe, kumekucha.
Ah.
Vipi hapo? Piga tano.
Hey, au sio?
Vipi? Ah, mwangu akiwa anakula ajifanye Najua vizuri.
Mm. Bro.
Ndio kawaida yangu. Vipi?
Basi. Unatokea wapi?
Ndio zangu mtaani hapo. Ila kuna muda nimekuja hapa sijakuta nao. Huyu sijamkuta baba mwenye nyumba. Sasa sijakuwepo.
Muda gani?
Saa 8, saa 9, saa 10. Katikati hapo.
Saa 8:10 mimi sijakuwepo, ndo kwanza nafika.
Mwangu wale nimewakanyaga.
Nimekanyaga.
Nilikuwa pale kati pale. Pale kati pale duka la madawa pale kwa nani? Kwa Dija pale.
Ehe.
Nimetulia nini nacheza simu. Unajua? Cheza simu, cheza simu, cheza simu. Sasa kapita mtoto mkali mwanangu. Mtoto kamba.
Kamba.
Afu uko nyuma baba yangu.
Sentimente.
Yaani tunasema kama ndo gari, ile pale lori ile, kama mawili ile. Ah, mwenye kasema sio hapo mwanangu, benga ofisi kwenye likizo yake. Hapa ni sisa tulia, sisa huyo. Tulia. Kumbe nyuma kuna mwenye mali yake, mimi sijui na mtoboni. Sisa akanifuta nimbo akanisimamia. Wewe mbona kuta kama hiyo kile? Ni Arusho.
Nyerusho. Eh.
Natokea mwanangu sijui mjeda yule mwanangu sijui msukuma sijui Masai namba 4.
Hey!
Huyo chini kainua kata nyingine.
Kama mbuyu. Oya.
Denga. Umezidi mwanangu. Yaani wewe kila wakati una focus mademu tu, fikiria mambo ya maana.
Yaani hapo bado. Yaani mimi nimefurahi sana wewe jamaa. Leo si umekutana na hilo sijui nani mwanajeshi. Sasa subiria kukute mengine.
Au kisa nyinyi wewe ndio unauza pweza, huyu ndo anakula pweza, basi nyinyi mademu zenu mna uhakika, basi ndio mnanitia mabonya au mnanisobona. Na mimi katika dua zangu zote lije zombi. Ntilie pweza mwanangu.
Mwekee pweza huyo.
Oya. Sema leo natoa hela hapa.
Babu mimi kwanza hiyo kuna kwa kabla sababu tunakuwa wengi kuna kwa wadogo hapa.
Ndio kila siku nakula kula pesa yangu tu hapo naenda kuleta fujo kwa wake za watu.
Umeelewa? Basi kama hutaki natia mwenyewe bakuli ziko wapi?
Kachukue bakuli.
Poa.
Mwanangu tenga wapigie kwanza wako wapi sasa hivi mwanangu? Maana hapa nilipo nina kimuemue. Wewe hujui.
We tulia mwanangu. Haraka za nini?
Sio haraka mwanangu. Mimi nataka nijue kwanza wako wapi.
Acha mapepe babu. Mbona wengi?
Naona message hapa imeingia hapa.
Wanasemaje?
Ah, wanasema washashuka. Wapo stendi wanashuka. Yaani hapo wataingia sasa hivi.
Oya wanangu.
Yaani nina furaha, nina furaha, nina furaha, yaani furaha iliyoje leo.
Ah, unajua huyu anafurahisha unajua. Sasa wewe unakuwaje na furaha mtu hujamuona? Hilo sokwe babangu. Hilo sokwe. Wewe hapo huyo hapo pia unampata demu wangu habari pale kwa Mashura. Anaingia demu anakuja. Mimi ndo vitu vyangu hivyo.
Wewe unamuelewa? Yaani katika watu ambao ninawaamini ikiwemo na mwanangu Tenga vile vile. Leo unakuja kuniambia Tenga niletee soko.
Chenga, wewe achana naye huyo. Wewe si unamjua zake huyo. Huyo ataendelea kupigwa mabunda kwa wake za watu kila siku.
Ah. Unanisobona wewe.
Sio kusobona. Wewe zekana tuambie si iletwe soko kwa sababu si wenyewe unatujua.
Kwa hiyo mimi unanisobona. Kisa nini nimeongea nimekanyagia kidogo tu hapa mchezo kuniambia wote atakuja mabunda mnakumbusha mambo ya nyuma si ndio hivyo? Haina noma. Yangu macho, yangu macho. Nenda kuangalia msosi.
Wewe angalia msosi.
Ya, usashashuka.
Wewe umesikia message niliyosema?
Ah, yameisha.
Kanuna, kanuna. Mimi najua kwa sababu gani? Mimi siku zote sinakuwa mtu sana demu. Kwa yeye aliposikia kwamba piskali inashuka, yeye kanuna.
Yaani yule mwanangu tunamtambia kweli kweli.
Je, mwezi atakuja kuona? Sasa hivi mtu wa mademu atakaa sawa.
Tutamuonesha.
Freshi, sio unatuletea tena vidole tu.
Freshi. Wow.
Oh, mke wangu.
Malkia, mmefika katika kasri la Bwana Tenga OG. Karibuni sana.
Karibu, karibu, karibu.
Ah.
Karibu. Karibu sana.
Hapo hata kuwa mrefu. Na uganda kama sanamu. Welcome.
Karibuni. Karibuni tukae.
Karibuni, karibuni. Kwa nini nimekuta mimi leo nabeba mabegi peke yangu? Mwenzangu wote maovu.
Sikiliza. Hayo mabegi kaweke ndani. Habari za nyumbani mke wangu.
Nyumbani salama. Shikamoo.
Marhaba.
Za hapa.
Ah, hapa salama tu. Bado tupo na jiji letu hili. Karibuni jamani wageni.
Asante.
Zaleo shemeji.
Safi kwenu.
Safi sijui.
Nyumbani niko poa.
Nyumbani kabisa. Basi sawa shemeji.
Shemeji yangu. Karibu bwana, hapa ndo kwetu. Isikie uko nyumbani.
Na mimi nikaa nakaa nataka kujinunia. Mheshimiwa.
Asante, safi.
Mzima?
Za chuo
Ah, nashukuru Mungu siza kwako kwa mlipotoka.
nilikotoka nashukuru hawajambo.
Haya. Malkia wa Bwana Chenga.
Haya, asante.
Shemeji, karibu. Huyu ndo rafiki yangu anaitwa Chenga. Kama nishai kukwambiaga, si ushai kuongea na dadako?
Ila hata mwenyewe nishaongea naye.
Sasa basi ndo huyo
Sawa. Nafurahi kukuona.
Mambo
Poa mzima?
ni mzima, uko poa?
Niko poa.
Mimi ndo Chenga kama alivyokuambia rafiki yangu Tenga. Ni kijana mtulivu. Karibu sana.
Asante.
mke wangu au wageni wote kwa jumla. Maana najua mmechoka sana kwa safari, na nina imani kwa safari za mikoani hata mjala njiani.
Ah, hamna shida, hamna shida Shemtoi.
Vipi shangazi anasemaje?
Shangazi yako.
Na yule bibi nani yule?
Kwa chini kule bondeni.
Oh, Salma yule.
Bora kimwemweta nini? Na mfalme wangu, kaa tulia wangu. Badilisha stendi hapo. Wewe ndio kaa huku.
Yaani ana mambo, yaani mke wangu bado hajaacha tu mambo yake.
Mambo kama mgambo. Rudi basi shemeji yangu.
Mimi nikajua labda kapunguza.
Hapo hapo inatosha, inatosha kama.
Yaani ana mambo mengi hapo anakuwa kama kigogeo.
Yamekuwa hao senturi. Sababu mfano kasema chakula hakuna na wabure.
Ah, utatubeba. Yaani muda ule uliponiambia kwamba shafika, nilikuwa siamini. Nikajua labda matani yako tu rafiki yangu.
Tulieni. Bado sijamaliza.
Yaani kama kwenye shughuli MC kapatikana.
Nakwambia.
Ana wewe. Sio utafikiri sio MC wa wapi.
Hapa sasa tunaenda utakaa kule kichini. Hapa hizi juisi zipo ngapi? Zipo tano. Ana dotoka. Anaangalia ipi na nini na nini.
Bwana mikono inakauka bwana.
Subiri wewe.
Ah.
Mimi nakupa wewe.
Huyu bwana huyu akishika.
Shika. Mrs na Mrs.
Yaani kuanza tukaanza na pweza.
Yaani namtamani mule msilete mapuzi, kuna watu wanakula hapa. Kula shemeji yangu jiachie. Mimi sio mvuvi sio nani kwenye kula. Mzuri.
Kula. Usiogope. Jambo hili kwa ajili yenu. Si wengine wapambaji. Bado angalia hiyo vipi?
Ah, shemeji. Hivi ndio vitu vya kwetu bwana. Yaani huko mambo ya kisambu kisambu sijui nini kunde. Sio sana.
Wageni mbona pweza mnamrukaruka? Yaani mnavyoona hapa leo kwa ajili yenu. Si wengine kama ile tunajua.
Wengine wapi tena jina?
Nini wewe? Yaani kila mada na unanikanyagia.
Basi.
Karibu. Karibu.
Karibu hapa nyumbani.
Haya, vipi mbona mwenzangu?
Amna, si unajua chumba cha muuni Kwa hiyo nilikuwa naishi mwenyewe. Sawa. Ni sawa tu kuwa na vyombo kwa sababu nilikuwa napika pika nini. Usijali kuhusu hilo.
Sawa.
Vipi? Umepapenda?
Yeah, nimepapenda.
Basi nafurahi kusikia hivyo. Ila usione kama labda vitu vimepungua pungua, nipo ndo kwanza najipanga. Kwa hiyo na imani ipo siku mambo yatakuwa sawa.
Sawa, haina shida. Nitaangalia.
Nafurahi kusikia hivyo.
Malkia, mmefika katika kasri la Bwana Tenga OG.
Haya. Bwana Tenga.
Asante.